Ikiwa huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwetu kwa maana ya Yanga, tunaona wazi kabisa kuwa timu yetu kipindi cha pili inakata upepo. Ukitizama namna wachezaji wanavyofanya mazoezi dakika 120, kisha iweje ndani ya dakika 60 na kuendelea timu ikate upepo? Lipo la kuhoji hapa. Kumekuwa na shutuma kwenye michezo mbalimbali kuhusu harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji wetu, na mfano halisi ni timu ya Namungo, kocha wake alilalamika kuwepo kwa harufu mbaya isiyo ya kawaida. Kiukweli kabisa, ukiwa na fikra ya kinifu lazima ujenge mashaka na walakini juu ya hilo. Nyuma ya pazia kuna nini kinafanyika wakati wa mapumziko au kabla ya mchezo kuanza? Uchunguzi wa kina na wa kiintelijensia unahitajika ili kuweza kurejesha amani na imani kwenye hili. Natoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati katika hili na kuleta haki na usawa wa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yetu. Mwisho wa kunukuu. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameandika afisa maonyeshaji wa klabu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz. Na hii ni baada ya matokeo ya mchezo wao wa jana dhidi ya Ruvu Shooting wa ushindi wa goli 1-0. Lakini Yanga kwa michezo hivi karibuni imeonekana ikicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili imeonekana ikata upepo.
Yeah. Yeah.
Kwa maana ya kuona kama ina struggle sana.
Ni kweli kuanzia dakika kama ya 70 hivi kuna nguvu fulani inaonekana kupungua kwao.
Yeye hapa kaandika kuanzia dakika ya 60 kuendelea kwamba wanapungua.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri naye pia likamfikirisha kama afisa mwameshaji kwamba kuona ila hapa kuna namna, kwa sababu amezungumzia kwamba mazoezi wanafanya dakika 120, lakini kimsingi mazoezi na mechi ni vitu viwili tofauti.
Kuna nini? Hilo ni kweli.
Mazoezi na mechi ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa sababu mazoezi mnaweza mnacheza wenyewe kwa wenyewe mnajuana, lakini mechi unakuja kukutana na mtu ambaye anakuja kivingine na mbinu zake.
Na hata pressure inakuwa haipo unapokuwa kwenye mazoezi, tofauti na mechi.
Inakuwa vitu tofauti. Sasa shirikisho la soka nchini TFF kupitia kwa katibu wake mkuu Wilfred Kidao, nao pia wamesikia maneno haya yakizungumzwa katika maeneo mbalimbali, katika vijiwe vyetu, katika mitandao huko yanazungumzwa sana hili. Wao pia wamelifikia na wamesema wanalifanyia kazi.
Tumeongea na wenzetu hasa vile viwanja ambavyo vinatiliwa mashaka. Na baadhi ya viwanja ambavyo vinatiliwa mashaka, maana yake kuna CCTV kamera. Kwa maana yake tutaona movement, si ndivyo, za matukio yote ya hizo mechi ambazo zinalalamikiwa, si ndivyo? Tutapata nafasi ya kuona movement, na kama kuna watu kwa kweli wanafanya jambo ambalo lina athari kubwa namna hiyo, ni watu ambao wanapaswa kuchukuliwa hatua kali, kama kuna watu ambao wanafanya. Lakini kama vile vile kuna watu wanaongea bila ushahidi, kwa kuwa na mifano tu mtu anasema kwamba kuna timu gani ililalamika na timu gani bila ushahidi, na wenyewe hatuwezi kuwaacha. Hatuwezi kuwaacha kwa sababu wanaharibu image sio ya mpira, image ya nchi. Tanzania ni nchi ya kiungwana. Tanzania ni nchi ambayo huwa haifanyi vitendo vya kidhalimu dhidi ya watu wengine. Ndio maana siku zote tumekuwa tunaambiwa, tunasafiri na waandishi wa habari hapa. Hata juzi nilikuwa na kina dada hapa, tulikuwa nao wapi kule Uganda kule. Mambo tulikuwa tunafanyiwa kule, wananiambia katibu, na sisi tumezoea, tumezidi sana nani ukarimu. Unaona? Sasa hiyo ndio hulka wa Tanzania yani. Yaani inaweza kufikia hatua na sisi tu tunapambana yani. Ndio maana sisi wageni wakija tunawapokea vizuri, wanaishi vizuri, tunakuwa marafiki. Tunaenda huko kuna kipindi tunapigwa na kupigwa, si ndio? Lakini tukirudi hapa wameshaona tunampiga mtu. Tunakubaliana na waandishi, jamani tutangaze amani. Ndio hulka yetu. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kuchafua kwa maana ya taswira ya nchi yetu, kwa maana hivyo vitendo ambavyo wamekuwa wanavizungumzia, maana yake tutajadilia, tutashughulika nao vya kutosha. Lakini hatuwezi kupuuzia minong'ono ambayo inaendelea, na sisi tutakuwa tumefanya makosa makubwa kama tukisema tunapuuzia hiyo minong'ono. Kwa hiyo tumesema ni wajibu wetu sasa kama msimamizi mkuu wa shughuli za mpira wa miguu wa nchi kushirikiana na wenzetu ambao wanamiliki hivyo viwanja kwamba kuangalia matendo yanafanyika. Pale tunapogundua ni kweli yanafanyika, vile vile hata wamiliki wa uwanja, maana yake hicho kiwanja tutasema tutakifungia kwamba kisiweze kufanya kazi yake, na tutachukua hatua ambazo tunaamini kwa mujibu wa taratibu zetu na taratibu za vyama kwa maana ya mashirikisho ya FIFA na CAF.
Huyo ni Wilfred Kidao, katibu mkuu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, akielezea hicho ambacho tumesikia kiliandikwa na Nugaz, lakini pia tulisikia malalamiko hivi karibuni, kocha wa Namungo alisema kulikuwa kuna harufu ambayo si nzuri.
Kwa hiyo wakaona wasiingie, lakini hizi tuhuma zilishawahi kutolewa hata huko nyuma. Tunakumbuka kipindi kile Masobwire kule Shinyanga, Aisha, yani ni mambo ambayo yanazungumzwa.
Ya, na mara kadhaa tunashuhudia kuna nyakati baadhi ya timu unakuta zinachagua kutovitumia vyumba vya kubadilishia nguo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo hili pia likiwa linazungumzwa. Lakini mimi binafsi Mkazuzu sitaki kuwapinga kabisa kwa 100% wale ambao wana hiyo dhana ya kwamba pengine kuna vitu tofauti vinawekwa, lakini binafsi siamini sana. Naweza nikawa naungana kabisa na maneno ya katibu mkuu kwamba sisi ni waungwana. Kwa muda mrefu tumekuwa na huu wasifu wa uungwana hasa huko kwenye upande wa michezo kusema ukweli. Na
Kipi ambacho kinakufanya usiamini sana au nini? Kwanza mazingira ya viwanja ama taratibu za ulinzi wa hiyo vyumba ama taratibu za viwanja zikoje?
kwa sababu na utaratibu kuelekea katika kila mechi, maana yake timu husika ambazo zinakwenda kucheza mechi husika mara nyingi huwa zinakabidhiwa vyumba vyake mapema kabisa. Asubuhi mapema tu kunakuwa kuna kukabidhiwa vile, wewe kama mgeni utakuwa ndio hapa, eneo lako ni hili, mwenyeji wewe chumba chako ni hiki na taratibu zako ni hivi. Halafu baada ya zoezi hilo, maana yake pale kila timu ina uwezo wa kuacha mtu akabaki kwa ajili ya kulinda. Lakini vile vile kuna walinzi wa uwanja husika
Ambao hawafungamani na upande wowote.
ambao hawafungamani na upande wote, wapo kwa ajili ya kazi yao ya msingi tu ambao ni kuhakikisha uwanja unakuwa salama, vyumba vinakuwa salama kwa ajili ya matumizi. Na wale lile ni jukumu lao la msingi,
Kwa sababu timu zote hazina, labda ukitoa Azam, timu zingine viwanja sio vya kwao, vinakuwa.
hazina viwanja vyake binafsi. Na nadhani hiyo pia ni jambo lingine ambalo linapaswa pia lituamshe. Wakati mwingine kama tunahisi hofu ya haya mazingira ya kiusalama, tengeneza mazingira ya kuwa na uwanja wako mwenyewe binafsi.
Kwa sababu labda ningesikia kwenye uwanja wa Azam pale Azam Complex, ningesema labda kwa sababu uwanja ni wa kwao wana namna, lakini pale sijawahi kusikia.
Na moja kwa moja yani mtuhumiwa ingekuwa ni rahisi kumpata, kwamba unajua kama uwanja unaolalamikiwa unamilikiwa na klabu fulani, ni rahisi moja kwa moja kusema bwana huyu wewe ndio mtu wa kwanza, unaweza ukatueleza kwa nini hali hii inatokea.
Kujua. Uwanja wa kwako
Lakini unaolalamikia uwanja wa Taifa ambao
wa kila mtu, wote ni wageni
sisi wote timu zote ni wageni. Au utalalamikia kwa mfano viwanja vingi vya mikoani ni viwanja vya Chama cha Mapinduzi, nyinyi clubs zote ni wageni nyinyi.
au kuzi.
Sasa kidogo inatengeneza mazingira ya sintofahamu. Nadhani inahitaji uchunguzi wa kina sana ili kuweza
Lakini mimi nafikiria kwa upande mwingine kuna hivyo vitu inawezekana vikawa vinafanyika, watu wakazidia na ujanja, lakini pia mazingira ya hivi vyumba, yani ukitoa labda uwanja wa Taifa, hivyo viwanja vingine vyumba vyao vina hali gani?
yeah.
Kwa sababu inawezekana ni katika hali tu ya kawaida, hapajapulizwa kitu chochote, lakini mazingira ya kile chumba ukiingia jua kali, labda joto, yani lazima ukutane na hewa nzito, yani hata hapajawekwa kitu, lakini yani lazima ukutane na hali hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine labda vyumba vyenyewe haviko katika ubora huo.
Hali ya hivyo vyumba yenyewe ni yeah. Naungana pia na wewe katika hilo, kwa maana
Yaani wewe ukitoka huko kwenye sehemu ambayo iko wazi hivi ukiingia, lazima uone tofauti, kwa sababu kwenye majumba yetu wakati mwingine tunakabiliana nayo. Yaani sawa
ukitoka nje ukiingia ndani unagundua kwamba hali ya hewa wakati mwingine inaweza ikawa nzito kutokana na joto la Dar es Salaam.
ikawa nzito, ufungue madirisha, kama wakuwasha AC washe AC, washe feni kwanza, ndo hali itulie, irudi kwenye hali ya kawaida.
Yeah.
Yaani sawa vile umepaki gari kwenye jua, ukifungua milango mzee, inabidi uache sekunde kadhaa kwanza uingie ndani uwashe AC, hali irudi kawaida. Kwa hiyo kuna mazingira mengi, lakini na mimi nabaki pale pale. Hauwezi kuwa moja kwa moja kusema kwamba halifanyiki au linafanyika.
Yeah, huwezi kuwapinga kabisa wanaotoa hizo tuhuma na huwezi kuwakubalia moja kwa moja wanaotoa hizo tuhuma. Nadhani kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba alichoahidi katibu nadhani ni cha msingi kwamba uchunguzi wa kina ufanywe ili kubaini ni nani ambaye anafanya hivyo. Lakini kusema ukweli, kama ili jambo lipo, tunaenda kujitia doa Mkazuzu, kwa sababu tumeshalalamika sana ili jambo kwa mataifa mengine, matukio mengi mabaya yakifanywa. Sasa kama leo hii linazungumzwa hili Tanzania, ambao ndio kwanza tunapambana kukua katika mchezo wenyewe wa soka, tunajitia doa.
442. Nafikiri uchunguzi ukikamilika, katibu, basi lije lizungumzwe hadharani, inakuwaje na inafanyikaje, Na inabidi kuboreshwa basi, au walinzi wa viwanjani wale steward tunaowatumia na vitu kama hivyo, wa ulinzi uimarishwe. Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo leo wameelekea pale Morogoro na meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu tumezungumza naye kuhusiana na hali ya kikosi gani kilichokwenda huko na taratibu nyingine. Rweyemamu.
Awali ya yote kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama salimini katika mji wa Morogoro, tukijiandaa na game yetu dhidi ya Mtibwa hapo kesho kutwa siku ya Jumanne tarehe 11. Tumekuja na kikosi takriban wachezaji 25 kwa maana ya kwamba tumewaacha Dar es Salaam wachezaji wawili, Mzamiri pamoja na Miraji Athumani ambao wanaendelea na matibabu baada ya kupata injury katika dabi yetu dhidi ya Young Africans.
Huyo ni meneja wa klabu ya soka ya Simba Patrick Rweyemamu akielezea tayari wamekushafika. Umesikia na wachezaji 25 wako pale, kasoro wachezaji wawili ambao kwa muda pia wamekuwa majeruhi, Mzamiru pamoja na mshambuliaji wao ambaye amekuwa Miraji, amekuwa na bahati mbaya baada ya kutoka kwenye majeraha, amerejea kwenye Mapinduzi kajituonyesha tena, yuko nje.
Miraji.
Timu hiyo kesho inatarajiwa kufanya mazoezi yake asubuhi katika uwanja wa Jamhuri pale, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumanne. Inshallah tukipata nafasi mambo yakaa sawa, basi tutakutana Morogoro.
Inshallah kadanse.
Na kuna mtu mmoja kanitumia message hapa, anamwambia wao mashabiki wa Mtibwa tunaoishi hapa Dar, Mungu akijalia kesho kutwa asubuhi saa 12 tunaanza safari mpaka Moro kuipa support timu yetu ya Mtibwa.
Mashabiki wa?
Mtibwa ambao wanaishi hapa Dar.
Yani Mtibwa wana kijiji hadi hapa Dar es Salaam.
Mtibwa timu kubwa.
Safi sana ase.
Kwa mashabiki wa Mtibwa watakuwa yes.
Kutoka Dar wanapaa kwenda kuisupport timu yao.
MC Roja huyo kutoka kule Mbande ndo.
Hatari sana.
Asante. Kwenye tulikuwa tunazungumzia swala la vyumba. Huyu anasema Mkazuzu, swala sio timu kujenga uwanja wake, kwani huwezi kucheza mechi zote 38 katika uwanja wako